Harmonize mapema siku ya leo amemposti dada, namzungumzia dada kipenzi wa Diamond Platnumz aka Simba, Esma Platnumz, na kumshukuru baada ya kuweza kushirikiana naye kwenye utengenezaji wa wimbo ambao unaenda kwa jina la Say Yes, ambao naye pia alikuwa ameshirikishwa na DJ7. Niko na Chaxi miongoni mwa watu ambao pia wameisogeza hii story karibu na mimi, ningesema pia hatuna budi kuisogeza karibu na wewe pia mwana Hasbilion, uweze ufahamu yale ambayo yanaendelea kutoka kwenye account ya Instagram ya Konde Boy.
Na mashabiki wengi sana wametokea kuonekana kama kushangaa ni kwa nini Harmonize ameamua leo kuweka wazi kwamba kuna hiyo ngoma ambayo ameshirikiana na DJ7 kuna verse ambazo ameziingiza Esma Platnumz. Wengi tunafahamu kwamba Esma upande wa pili kule na Harmonize hawako sawa, lakini ile leo limewekwa wazi kwamba aliingiza hizo verse na ameamua kumpa kama vile kumshukuru na kumwambia kwamba sister, big up sana, nashukuru sana kwa urafiki wetu ambao tumeendelea kuufanya kwa siku nyingi na kuingiza hizo verse ambazo ameziingiza.
Yeah, sure.
Pia akawashukuru pale meneja yake ambaye ni Chopa. So hii hapa imeonyesha kwamba kama kuna love ambayo ipo baina ya watu hawa watu wawili, si ndio?
Baina yao. Yeah, sure. Lakini pia nimejaribu pia kutazama, umezungumza issue ya Chopa, nikagundua pia aliyeweza kufanikisha hili pia alikuwa ni Chopa kama ulivyozungumza.
Yeah.
Nimesoma hiki ambacho alikuwa amekiandika Harmonize, labda niwasomee pia wana Hasbilion wasiwe wageni wa hili ambalo linaendelea kwenye hii story ambayo tunaizungumzia sasa hivi.
Kabisa.
Harmonize aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: kwanza leo tukumbuke Waislamu wote popote pale mlipo duniani, leo tunasherehekea siku moja maalum na adhim kabisa, na ni sikukuu ya Idi Mubarak.
Mubarak.
Yeah, Idi Mubarak to my people. Harmonize akawa ameanza hivyo, akamtagi DJ7 akasema featuring Konde Boy pamoja na Esma, hashtag say yes, akasema is out right now.
Yes.
Lakini pia siwezi kujificha, siwezi kukaa kimya bila kutuma shout zangu kwa dadangu a queen herself, namzungumzia mrembo. Akasema hizo sauti za kike mnazozisikiliza kwa chini zikiwa zimependezesha wimbo ni zile ambazo ameziingiza dada wa Diamond Platnumz, kama nilivyosema Esma Platnumz.
Esma.
Na akasema pale mnaposikia kitendawili then tega, naziona popo mbili macho, Esma Platnumz ndo mtu ambaye ameweza kuhusika hapo. So akawa amethibitisha hayo yote kwa kutumia haya maandishi ambayo ameweza kuyazungumza.
Yeah.
Pale ambapo Chucks alikuwa amepazungumzia pa kumshukuru Chopa, alisema yeye ndiye ambaye amefanikisha hili, Harmonize akalifanya vile vile.
Yeah. Kabisa.
Sasa mimi kazi yangu ilikuwa ni kupita kwenye upande wa comment section kusoma watu wanazungumza nini, kile ambacho wao walikuwa wanakisema. Tuanze na Chucks atusomee comment mbili tatu.
Kabisa kabisa. Comment ya kwanza kabisa imetoka kwa DJ wake ambaye amemshirikisha kuna hiyo ngoma, DJ7 Worldwide.
Okay. Okay.
Anasema kwamba thank you, afu akaweka pale ka emoji ka tembo. Thank you Tembo for this amazing tune. By the way, best friend alikuwa sana. Anasema kwamba by the way best friend alikuwa sana.
Alikuwa sana.
She's killed it, kwamba yani humo ndani alivyofanya hizo verse mbili au hizo sauti ambazo zinasikika za Esma Platnumz, ameua sana, amekili sana.
Yeah. Best friend amesema kwamba alikuwa ni best friend. Maybe jamani, hatujui, huenda hawa watu ni marafiki ujue. Kama ambavyo amezungumza, amesema best friend, alikuwa sana best friend.
Marafiki ndio.
Kwa hiyo inawezekana kabisa kulikuwa kuna urafiki mzito sana. Comment nyingine Chucks,
Ambao ulikuwa unaendelea. Comment nyingine kutoka kwa Feza Kesi anasema thank you love, alafu kaweka Feza huyu huyu.
mrembo mwenyewe Feza naye mjua.
Sasa sijajua ni Feza wetu huyu au Feza wa mchongo.
Nimeitembelea.
Umetembelea.
Sio.
Sio yeye.
Ni mtu ambaye anampenda Feza, nadhani pia ni sehemu ya watu ambao wanamkubali Konde. Maana nimesoma hapa ameandika Feza Konde kwenye bio yake ukiingia ndani zaidi.
Okay. Au atakuwa ni shabiki wa Feza Kesi sasa.
Yeah, yep.
Okay, kuna mwingine tena hapa Muhammad Maalish amesema kwamba Esma dada yake na Asake Watandale huyu huyu, ama kama anauliza hivi, kama anauliza kwamba Esma huyu huyu dada yake na Asake Watandale ama
Dadake na Asake. Asake ni jina ambalo Harmonize aliwahi kumtwanga Diamond kipindi cha hapo katikati, eh. Yes, aliwahi kumpiga hiyo. Nimezisoma pia komenti nyingi sana of course kutoka kwa Afrocode 255.
Okay.
Amesema verse ya tatu, ila nawazaga vipi nitajitambulisha kwa upande wako. Na tulishagombana na kakaako ama mama ako pia naye kwa Wasafi kipindi kile, but anything gonna be okay, just baby say yes. Huyu ametengeneza mistari yake.
Okay. Huyu Mrs Gino amesema kwamba Mondi is typing.
Mondi is typing. Baada ya kusikia hiki ambacho, baada ya kuona hiki ambacho amekiandika Konde.
Katika hili swala. Ehe.
Okay.
Okay.
Comment zimekuwa ni nyingi. Ninao comment kutoka kwa Bruno ambaye amekuja akasema from single to namficha, kumbe ulikuwa bado.
Nyingi sana, nyingi sana.
Aya, sasa tunasubiri huyo wa yes. Bila kuchoka, tia like kama unamkubali Konde Boy, halafu usisahau kunifollow pia.
Okay. Dennis pia anasema kwamba amemtagi pale Harmonize akaandika King of Masterpiece and Melodies.
Anatoaga ngoma kali.
Ngoma kali sana, mfalme wa melody pia na mfalme wa masterpiece, yani mtu ambaye yuko peace na kila mtu, si ndio?
Yeah, ngoma kali fulani hivi. Yeah, kuna mtu ambaye anakuja anasema mbona tunajua wewe ndo ambaye umemnunulia Esma lile range.
Oho.
Mambo yamekuwa ni mengi sana.
Hiyo exclusive sasa hiyo.
Mambo yamekuwa ni mengi sana. Lakini pia nimeipata komenti nyingine kutoka kwa mtu wa karibu na wale ambao wanafuatilia mitupio sana. Kuna brother wako anaitwa Sharobaro wa Insa.
Sharobaro wa Insta ndio.
Sasa huyu ni Sharobaro wa Tanga.
Oho.
Na anasema kama ni kweli Esma umefanya jambo kubwa sana. Ona watu wanavyotafuta kiki kupitia kwako. Kumbuka hii itakuwa ni ya kipindi kirefu najua. Anasema hivyo lakini ulizingua kufanya hivyo. Okay, ni maoni yake pia.
Amezingua big time anasema.
Ni maoni yake. Ya, umeiona eh? I am Sketch anasema ila kaka unajua ndugu yangu Konde unatisha sana. Moja kati ya comment ambayo nimeipokea pia. Tupate comment mbili kutoka kwako pia.
Huyu naye anasema kwamba Baisa Traveler anasema mbona Esma hajaposti kwenye peji yake sasa? Bro vipi?
Yeah,
Anamuuliza Harmonize, bro vipi?
kweli. Hivi hajapost eh?
Hajaposti.
Nimeenda kwenye account ya Esma pia haraka haraka baada ya kusikia hiki alichokisema hapa. Of course, Esma Platnumz anatangaza vitenge tu kama kawaida yake, na post yake ya mwisho ni post ya Idi ambaye amekuja kututakia Waislamu wote duniani kote Idi Mubarak.
Kama kawaida yake. Idi Mubaraka.
Nimeipokea kwa kweli. Kuna watu wanauliza sehemu ya comment section pia kutoka kwa Esma. Wanamuuliza tunataka kujua unatoka naye kimapenzi?
Wanauliza sasa.
Huyu anaitwa Hassan King. Anauliza hivi ni kweli unatoka naye kimapenzi? Do.
Maana kama hawaelewi hivi.
Hawaelewi watu. Chaxi, kuna comment kutoka kwa watu wengi nadhani.
Ndio, zipo comment nyingi sana hapa.
Lakini kwa kifupi watu wengi wana appreciate kile ambacho umefanyika kwenye huo wimbo. Umeusikiliza by the way?
Nimeusikiliza.
Matokeo ya YouTube yameendaje?
Matokeo ya YouTube bana yako vizuri, wimbo umefanya vizuri.
Umepokelewa vizuri.
Umepokelewa vizuri sana. Una siku moja lakini takriban tayari umeshakuwa na viewers wengi sana. 100,000 na kuendelea, yani sio chini ya 100,000.
119,000 nimeona pia of course. Lakini pia mimi nilichokuwa nakihitaji kwenda ukitazama baada ya kuona umepanda, nilitamani sana kuona maoni ya watu wanasemaje kwenye upande wa comment section kule juu. 99% watu wanamkubali Konde. Kwanza wameupeleka wimbo mpaka kwenye trending tab nafasi ya 7 kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kuona.
Okay.
Wimbo na trend mpaka nafasi ya 7.
Nafasi ya 7.
Yes, lakini pia nimepita sehemu ya comment section kuona watu wanasemaje. Idadi ni kubwa ya watu ambao wamejitokeza kuweza kuachia pia maoni yao.
Watu wanasemaje huko kwenye comment?
Kuna jamaa anaitwa diamondplatnumz 889K views. Anasema hivi. Ameandika kwa Kiingereza, naomba nirudishe kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Anasema ninawaombea wale wote ambao wamekuja kuona hii komenti yangu hapa. Mungu awape nguvu ya kuweza kuondokana na ushindani tulionao hapa kimziki. Nachokifikiria ni kwamba umefanya wimbo mzuri na hauna shida kwa kifupi. Amekuja kumpongeza.
Sasa kuna huyu hapa mwingine pia akaona atoe yake ya moyoni akasema kama wewe ni shabiki wa Harmonize tangu enzi na enzi, nilifundishwa na bibi kijijini jinsi ya kupenda.
Yeah.
Yeye sasa anajaribu baadhi ya nyimbo ambazo ameziandika Harmonize.
Anajaribu kukoti pia baadhi ya nyimbo ya. Yeah.
Anasema mwanamke hapigwi na ngumi ila maneno ya kanga.
Yeah, naikumbuka hiyo.
Unaona, anasema kama umelike, kama umependa comment yake hiyo, hebu gonga like tusonge mbele.
Like kwake. Yeah, kwa kifupi watu wengi wamekubali.
Yeah.
Tumalizie na hii comment ya James Sylvester. Anasema Harmonize siku zote anatufanya tukose ya kuongea kwa sababu mistari yake ina touch sana, lakini pia huwa anafanya vizuri kila inapoitwa leo. Kiukweli huu ni miongoni mwa nyimbo kati ya nyimbo ambazo ametuandikia sisi.
Yeah, lakini kingine ambacho ningependa watu wafahamu na wana Has Billion leo kwamba hii ngoma imeproduciwa, yani imefanyiwa maandalizi na DJ Tariko. Tunafahamu kwamba DJ Tariko ni msanii mkubwa kutoka nje kule Zambia, anafanya vizuri sana.
Okay.
Kwa hiyo kuna kupita pita kwangu hapa nikaangalia nikakutana nayo kwamba DJ Tariko ndo ameiandaa.
Ndo ambaye ameiandaa. Yeah, kweli nimeipata pia hii.
Yeah.
Yes. Lakini sisi kazi yetu ni kuendelea kuwasogeza na kuwaweka karibia na kila update ambayo tunakuwa tumeipokea. Nadhani She Say Yes, Say Yes umeshaisikia. Nasi tumeisogeza kama hivyo. Tutaendelea kuwasogeza karibia na update zingine ambazo tutakuwa tumezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. My brother, anything else?
Yeah, we out here.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.